Here's another one. Hey. Touch, touch. Yeah, kwanza jiji mtaliona kwa macho na dawa mtakuja kwa passport.
Lazima italipwa, atakataa jue ndani lazima atatupwa.
Yeah. Nataka mjue ninaitwa nani.
Blaza, blaza, umesikia hii? Young Dee, umemsikia Young Dee?
Hivi ni Young Dee au Young Killer?
Young Dee, Young Dar es Salaam anakwambia Judgmental. Umeielewa nini nyimbo hii?
Hapa nashindwa kutofautisha kati ya Young Dee na Young Killer. Hivi yule aliniambia aliimba ile ya Dar es Salaam sijui.
Yeah. Young Dar es Salaam.
Ndio huyu ndio Young Dee.
Yo Young Dee.
Ah.
Young Killer Mwanza Mwanza. Oh, oh, oh.
Ah, okay.
Hey, stamina stand up. Sasa huyu ni yule aliimba dada huyu anaolewa, ndo huyu Young Dee sasa.
Ah, ndio huyu.
Baada ya muda mrefu sana leo karudi tena kwenye game na ngoma inaitwa Judgmental. Judgmental bwana amemshirikisha Jay Moe mkongwe wa kitambo hicho, yuko na mnyama mwenyewe Kabaisa Blue, Mr Blue. Ngoma inaitwa Judgmental. Hivi kweli mwanangu, tunaweza kwenda da kwa passport?
Ah, huwezi kwenda.
Huwezi kwenda.
Huwezi kwenda.
Young Dee anasema
Ah, yaani hujaelewa passport ipi alizungumzia wakati
yaani passport ile kama unataka kwenda Zambia, unataka kwenda wapi?
yaani hapana. Wewe umeelewa kwamba amezungumzia kwamba passport ya kwenda Zambia au la. Ila yeye ana maana yake jinsi kwamba kuimba kwamba huwezi kwenda Dar bila passport.
Wewe umeielewa vipi? Hebu ngoja tusikie kwanza.
Kwanza jiji mtaliona kwa macho na dawa mtakuja kwa passport.
Yaani kwa mimi uelewa wangu kwenye utakuja Dar kwa passport. Yaani watu si wanakurupuka tu kwamba naenda Dar es Salaam. Yaani amezungumzia kama passport, yaani kwa mfano kama utakwenda mkoa nchi nyingine au Zambia au wapi, huendi bila passport.
Passport, yeah.
Yaani anamaanisha huwezi kuingia nchi nyingine bila passport kwa sababu passport inabidi ikakutambulishe wewe. Alivyosema kwamba huwezi kuja Dar bila passport. Kwa hiyo passport ya kufikia Dar, yani ujue nini unaenda kukifanya Dar. Yaani so hii passport ambayo
Ah. Sasa nimeelewa. Kumbe passport inayozungumziwa ni namna ya kujiandaa
unajiandaeje kuingia Dar, jiji la Dar.
kuingia da, jiji la Dar. Okay.
Hata leo hii unasema kwamba nataka nitoke Mbeya niingie Makambako, jiandae Makambako unaenda kufanya nini?
Fanya nini?
So unasikia tu nakimbia Makambako.
Kwanza jiji mtaliona kwa macho na dawa mtakuja kwa passport.
Yo, Young Dee, we got you, we got you. Tumekupata, tumekunasa. Kumbe unataka tuje Dar tujiandae na sio tuje Dar kichwa kichwa. Yaani passport maana yake ni maandalizi, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Good, good. Na pale anasema Jay Moe anasema kwamba
Kila barmaid alipwe mshahara milioni kwa mwezi, kwa makusudi mitajaza mishahara walevi.
kwa hiyo kwamba Jay Moe naye pia pale katika msemo anasema barmaid wale wanaouzauza baa nini, unakienda baa unawakuta walipe milioni 1. Wewe unazungumziaje?
Yaani walipe.
Yaani walipwe mshahara wao uwe milioni 1 kwa mwezi,
Yaani amemaanisha vile kwamba walipe milioni 1 ili kwamba labda watosheke na mshahara wao.
watosheke na mshahara wao.
Wasije wakaingia kwenye njia zingine tofauti. Labda kadiri ya uelewa wangu, sijui mwenzangu.
Aha. Kwa hiyo kwamba Jay Moe naye pia pale katika msemo anasema mabarmaid walipwe milioni, maana yake wakilipa milioni mshahara utawatosha kabisa kwa ajili ya kufanya mambo yao, si ndivyo?
Ni kweli.
Yeah.
Ila kuna upande mwingine unajua watu hatutosheki. Hata ukampa milioni 10, ila tu kwamba yeye ametoa ujumbe kwamba walipo milioni 1, hata kama wanalipwa 50,000, wao wanatosheka na 50,000, waelewe kwamba ni milioni 1.
Maana yake kwa tafsiri hiyo ni kwamba walipwe vizuri ili
Walipo vizuri. Na hata kama wanalipwa kidogo, wao wenyewe wa balance, waliziki na wanachokipata.
walizike. Point hiyo katika mwimbo unaitwa Judgmental wa kwake Young Dar es Salaam, Young Dee, ambao amemshirikisha Jay Moe mkongwe wa kitambo hicho na mzee wa Famous huyo anaitwa Famous.
Na msifu sana dogo Young Dee kwa sababu ukitaka kufanya kitu kizuri usifanye mara kwa mara.
Mara kwamba
Kama hivi ametoa nyimbo, sio kesho tena tunasikia nyimbo nyingine.
yani sasa mashabiki wanasema kwamba sisi tunataka
Mashabiki wanasema wao wanataka, ila angalia wewe muziki wako unautengeneza vipi.
Judgmental. Kwa hiyo hii ngoma nyingine inaitwa Judgmental ambayo yuko Jay Moe, yuko na Mr Blue. Haya, tumeshaona Kwa upande wake. Twende tukamsikilize Kabaisa mwenyewe anasemaje.
Mr. Mental, mavitu sasa seto, Eric Fodi, umaskini ndo nini, uhalisi ni bigodi. Lazima ndike chati zenu sipigi hodi. Kazi na kazi sio kazi na dawa.
Mmoja kutoka kwa mistari ya Mr. Blue Kabaisa anakuambiaje? Kazi na kazi, kazi na kazi, sio kazi na dawa.
Kazi na kazi, sio kazi na dawa.
Kwamba kazi na kazi, kazi sio kazi na dawa, kazi na kazi.
Kazi na kazi, sio kazi na dawa.
Manake imezoeleka mtaani tunasema ile kazi na dawa bwana, kazi na dawa. Sasa yeye anakuambia kazi na kazi. Tunapata nini hapa? Kazi na kazi. Yeah.
Yaani kwa uelewa wangu aliposema kwamba kazi na kazi, sio kazi na dawa. Ile watu unakuta wanajiziuka kwamba anafanya kazi, anasema anatenga huu muda, ngoja nikapumzike, nikafanye nini, yani anajiita kazi na dawa.
Kwa hiyo kazi na dawa. Kwa hiyo ukifanya kazi kidogo unaenda kula mitungi, ukila kazi kidogo mabinti, ukila kazi kidogo unalala kwa sababu ushafanya kazi, au unakula vizuri umpata 5,000 unakula vizuri.
Kama hiyo.
Kwa hiyo kazi na kazi, au sio? Inaitwa Judgmental kutoka kwa Young Dar es Salaam. Stand up.
Na sio kazi na dawa.
Kazi na kazi.
Labda tu kwa ushauri wa mtu anaposikiliza nyimbo, asikurupuke tu kuisikiliza hapo akacheza akatembea nayo. Asikilize ndani wameingiza nini.
Wameimba nini? Kwa hiyo sisi hapa kupitia hiyo chaneli yako tutakuja kuletea baadhi ya nyimbo mbalimbali, kila nyimbo mpya na nyimbo za zamani tunaenda kukuchambulia nyimbo imesema nini, au sio? Donga Busy here. Goli Master.
Uwe pachi bengi na wakuni ghetto. Msiji musi shika 10 na chukua deto. Kesho njoo ghetto.